بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. يقول شيخ الإسلام ومفتي الأنام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في البيت الثامن: وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya aqida, tukisoma itikadi ya Kiislamu, itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, kupitia risala hii ndogo Al-Qasidatu Laamiyah li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Tumefikia ubeti wa 8, ubeti wa 7 wa 8, wa 8, Naam. Inawezekana chapa zinatofautiana kidogo. Tayib. Katika ubeti wa 6 jana na wa 7, Sheikh rahimahullahu ta'ala aliweka msingi kwamba katika mlango wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, msingi wa kuthibitisha hayo ni kitabu cha Allah, maneno ya Allah, kadhalika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna, na rai na maoni, akili peke yake haina nafasi katika mlango huu. Hayo tuliyaona jana. Kadhalika itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa fi babi al-asma'i was sifat, katika mlango wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, ni sisi kuyapokea yale yote yaliyokuja katika dalili bila kuyapotosha wala kuyatafutia maana ambazo haziko dhahir, bali sisi tunafuata utaratibu wa salaf. Aya zote zinazokuja katika mambo ya sifati, kadhalika ahadithu sifat, na hivyo hivyo ahadithi za sifati tunazikubali na tunazipitisha kama zilivyo kwa haki hasa, kama vile walivyopita wema wetu waliotangulia, at-tirazul awwal, lile toleo la mwanzo ambao ni as-salafu salih. Sasa shekhi anaendelea katika hayo hayo akisema, wa aruddu uhdataha ila nuqaliha. Bado anaendelea kuzungumzia adillatu sifat, dalili za kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na itikadi yetu sisi ahlus sunna katika dalili hizo ikoje. Anasema wa aruddu uhdataha, na nairudisha dhamana yake hizo dalili, hizo ayatu wa ahadithu sifat, ndio muradi hapo. Wa aruddu uhdataha, na nairudisha dhamana yake hizo dalili. Wa aruddu uhdataha, na nairejesha dhamana yake hizo dalili, ila nuqaliha, kwa wanakili wake. Wanasema ulama, ay hifdhuha wa dhamanatuha a'zuha ila nuqaliha thiqat, kwa maana hifdhi ya hizo dalili na dhamana yake hizo dalili, yote hayo ninayaegemeza kwa wale wanakili wake waliokuwa thiqat. Na an-nuqal, hao wanakili waliotajwa hapo, almuradu bihim ruwatul ahadithi al-aimma al-huffadh, wanakusudiwa hapo wale wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maimamu wakubwa wakubwa wa dini. Hawa ndio ambao dhamana ya dalili tunaiweka kwao sisi.
Kwa hiyo kile ambacho wamekipitisha na kile ambacho wamekisahihisha na kukiitakidi, na sisi tunapita katika mapito hayo hayo. Kwa hivyo wa aruddu uhdataha, na ninairudisha dhamana yake hizo dalili, ila nuqaliha, kwa wanakili wake, wa humur ruwatu wal aimma, hawa ni wale wapokezi na maimamu wa dini. Hilo ni la kwanza. Kisha anasema katika al-Ajuz kipande cha pili cha beti, wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, na ninazilinda hizo dalili kuhusiana na kila ambalo linadhaniwa. Wa asunuha, na ninazilinda hizo dalili, an kulli ma, kuhusiana na kila ambalo yutakhayyalu, linadhaniwa, ay fil aqli, katika akili. Yutakhayyalu ay yudhannu, bimaana adilla hazipimwi kwa akili zetu, kwa yale ambayo tunayafikiria, bal wajibu wetu katika al-adilla ni at-taslimu wal-qabul, ni kujisalimisha mbele ya dalili na kukubali. Ama masala ya kusema hili haliniingia akilini, unaona bwana, maneno haya bwana hayaingia akilini, aya hii hainiingia akilini, mbona kama akili tu ya kawaida haikubali, hadithi hii ubongo wangu umekataa kabisa. Sasa ubongo wako una nini? Si umejaa makamasi tu? Wewe unataka kutumia ubongo wako kwenye mambo ya Allah, kwenye mambo ya Qur'ani na Sunna, kweli ukatumia ubongo? Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wao wenyewe walikuwa wakiongozwa na wahi. Sasa wewe una akili kuliko manabii, manabii ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakhitari akawafanya ni viongozi na akawafanya ni wafikishaji wa ujumbe wake. Lakini pamoja na hayo walikuwa wanafuata sheria. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun, kisha tumekuweka wewe Muhammad juu ya sheria itokanayo na amri ya Allah, ifuate sheria hiyo, wala usifuate matamanio ya wasiojua. Mtume alayhi salam kaelekezwa kufuata sheria, na manabii wengine ndio hali ilivyokuwa hivyo hivyo. Hapa anatufunza tusitegemee akili zetu kwenye mambo ya dini. Wa asunuha, na nazilinda hizo dalili, an kulli ma yutakhayyalu, kuhusiana na kile ambalo linadhaniwa katika akili. Akili yako inadhania mambo mengi, mengine ni ya haki na mengine ni ya batil, na ndiyo maana akili haijafanywa kwamba ni muhimili. Wanatuambia ahlul ilmi katika ubeti huu ambao tumeusoma, ubeti wa 8, unazungumzia masail ya adilla za sifat. Wanasema ahlul ilm, masailu sifati la tathbutu illa bil adilla sahiha. Masaili ya sifati, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hapa itaingia majina yake vile vile. Masaili haya hayathibiti isipokuwa kwa dalili sahihi, athabita, dalili zilizothibiti, binaqli aluduli alumana, kwa kupitia nukuu za waadilifu wenye kuaminiwa, bisalasili almuttasila, tena kwa kutumia cheni zilizounganika, ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo litakwenda kwa hiyo cheni mpaka kumfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema al-Imamu As-Safarini rahimahullahu ta'ala katika al-Aqida As-Safariniya, lakinaha fi al-haqqi tawqifiyya lana bidha adillatun wafiyya. Lakini hizo dalili za kuthibitisha sifat ni tawqifiyya, ni mambo ya kuhitajia wahi. Lakinaha fi al-haqqi tawqifiyya lana bidha adillatun wafiyya, tunazo sisi kwa jambo hilo dalili zilizokuwa nyingi, au kama qala rahimahullahu ta'ala. Idhan ahlus sunna wanasema idha sahha al-isnadu wa thabata al-matnu Isnadi inaposihi na ikathibiti matini ya dalili, la yanbaghi alkhawdu fi kayfiyati sifati au tahrifiha au tashbihiha bisifati almakhluqin ala ma tatakhayaluhu uquluna. Maneno ya sawa haya. Itakaposihi isnadi na itakapothibiti matini, basi haifai sasa kuleta maneno katika kaifia kuzungumzia mitindo ya sifa za Allah, au ukazipotosha hizo sifa, au ukazifananisha sifa za Allah na sifa za viumbe, kwa yale ambayo yanadhaniwa na akili zetu. Bal tusanu an kulli ma yatakhayaluhu almar'u, bali adilla zitakingwa, zitachungwa na kila ambalo analidhania mtu, kwa sababu dini yetu inathibiti kwa adilla. Na ndio wanasema ahlul ilm, famahma tasawwara alabd au tafakkara wa arada biaqlihi ithbata sifati llahi fa'aqluhu qasir. Na vyovyote ambavyo atafikiria, tasawwar, atafikiria mja, atavuta picha kwenye akili yake na akazama kwenye kutafakari, wa arada biaqlihi ithbata sifati llah, na akataka huyo mja kwa akili yake tu kuzithibitisha sifa za Allah, fa'aqluhu qasir, basi akili yake ni fupi, haiwezi ikamuongoza kama inavyotakiwa. Maarifa yako ni madogo sana juu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake, huna akili hiyo. Kwa hiyo wewe lazima ufuate maelekezo ya Qur'ani na Sunna na sio akili yako. Hata kama una upara mrefu, upara si akili, eh? Basi si katika jambo hili. Inawezekana kwenye mambo mengine huko, wewe ni profesa huko, mvumbuzi mkubwa, una PhD, mbobezi, akili yako inatumika huko, ukavumbua mambo ya kilimwengu, ukafanya research kubwa kubwa, ukaandika vitu vya maana kwa akili yako tu, na watu wakafaidika na ubongo wako katika mambo ya kilimwengu. Hilo liishie huko huko katika mambo yako ya kilimwengu. Unapokuja katika mambo ya dini ya kumuhusu Allah, kuihusu Qur'ani na ahadith, fuata maelekezo. Akili yako haina uwezo wa kuyajua hayo, bali wewe unatakiwa usikilize na ufuate. Tunafahamu hapa eh? Kwa hiyo Muislamu wajibu wake ni kunyenyekea. Kisha katika ubeti wa 9 Shekhe anawaombea dua mbaya wale wapotevu wote ambao wanaipuuza Qur'ani kwenye kuijengea hoja na kuifuata, na badala yake wanatafuta maneno ya wanafalsafa, mafilosofi wakubwa, wakayafanya kwamba ndiyo hoja. Na pana watu hizi ndio fikra zao. Yule bwana mtu wa falsafa yule, bingwa yule wa falsafa. Pana watu ndio tabia yao. Usituletee hayo katika dini. Sheikh anasema qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Qubhan liman, kuchukiwa na Allah kumpate yule ambaye. Qubhan liman, kuchukiwa na Allah kumpate yule ambaye. Wanasema qubhan ni masdaru qabbaha, ay qabbaha Allahu, ndio maana yake ni addu'a alayhi, du'aun alayhi. Hapo anaombewa mtu dua mbaya hapo. Kwa hivyo qubhan liman, kuchukiwa na Allah kumpate yule ambaye nabadha alqur'ana wara'ahu, ameitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Bimaana la yastadillu bihi wala ya'tamidu alayhi, bimaana haijengei hoja Qur'ani wala haitegemei Qur'ani. Mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala amchukie, anaombewa dua mbaya. Qubhan liman, Kuchukiwa na Allah kumpata yule ambaye nabadha alqurana, na tunasema alqurana kwa sababu asili yake ni alquran, lakini tunasema hivi takhfif kwa ajili ya kukhafifisha hilo lafdhi ili linasibiane na ubeti huo. Wa hadha fi shi'ri masmuhun. Na takhfifati kama hizi, ikawa kuna hamza ikaondoshwa na ikawekwa madda, au kuna shadda kwenye herufi ikaondoshwa na herufi hiyo ikafanya ni mukhaffaf, au baadhi ya herufi katika neno zikapunguzwa, ikiwa neno ni arrubai likapunguzwa kwa sababu ya ad-darura ash-shi'riyya likafanywa ni thulathi. Hadhihi al-umur masmuha, vitu hivi vinaruhusiwa katika mambo ya ushairi, na hiyo ni fani maalum kabisa, ilmu al-arudh wal-qawafi. Qubhan liman, kuchukiwa na Allah kumpata yule ambaye nabadha al-Qur'ana waraahu, asili yake al-Qur'an, aliyeitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake, hata kuitumia. Wa idha stadalla, na pindi akitoa dalili. Wa idha stadalla, na pindi akitoa dalili, yaqulu qala al-Akhtalu, anasema amesema al-Akhtalu, mwanafalsafa huyo, tena mnasara, ni Mkristo huyo. Hapa panaombwa dua mbaya, liman taraka alqur'ana, kwa yule ambaye ameiacha Qur'ani. Wa idha istadalla yaqulu biqawli al-Akhtal, na atakapotoa dalili kwenye jambo, mfano katika milango hii ya as-sifat, katika upande huu wa sifa za Allah, basi yeye anastadili huyo al-Akhtal. Wal murad bil Akhtal, huyo al-Akhtal anakusudiwa huyu ni mtu mpotevu, mnasara huyu, ambaye inasemekana kama anavyoelezwa alikuwa ni bingwa katika lugha ya Kiarabu na alikuwa ni mshairi, anajua lugha na anajua mashairi, na hakuwa Muislamu, ni Mkristo. Na wengi wanasema jina lake aliitwa Ghiyath ibn Ghawth at-Taghlibi an-Nasrani, Na ana maneno mengi huyu ya kilugha, ambapo baadhi ya makundi ya bid'a katika mlango huu wa al-asma wa sifat, yale makundi ya kibid'a ambayo yanakhalifiana na ahlus sunna katika mlango huu, yamekuwa yakitumia sana maneno ya huyu bwana kwenye kuwa challenge ahli sunna sana, na hasa hasa al-Mu'tazila wal-Asha'ira. Mu'tazila na Asha'ira, Mu'tazila ambao ni nufat, wanakanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake kama walivyokuwa Jahmiya. Wal Asha'ira, na Asha'ira wao pia wamekanusha sehemu kubwa katika majina ya Allah na sifa zake, wakathibitisha baadhi tu kwa mujibu wa akili zao. Waovu hawa wanamtumia sana mwanafalsafa huyu Al-Akhtal. Mfano kwenye mambo ya al-istiwa'u ala al-arsh, Ahlus sunna wao wako wazi, Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, Allah mwingi wa rehma juu ya arshi yake amestawi. Aya iko wazi. Ukiwaambia Ahlus sunna ma maana stawa, nini maana amestawi, wanasema ala wartafaa, amekuwa juu ya arshi. Bas, amekuwa juu ya arshi yake. Mu'tazila, al-Jahmiya wal-Asha'ira wao wanapotosha hapo, wanasema istawa istaula, kwamba Allah mwingi wa rehma ametawala juu ya arshi yake. Wanatafsiri istawa bimaana ish? Istaula, kwa maana ya kutawala. Haya, ukiwauliza madalil, mbona mnasema ametawala? Wanasema qala al-Akhtalu, amesema al-Akhtal katika ubeti wake qad istawa bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wala damin mihraqi, ndio ushahidi. Ametawala Bishri katika nchi ya Iraqi pasi na kutumia upanga wala damu iliyomwagwa. Ushairi huu istawa hapo ina maana istaula, ndio ushahidi wao huo. Ahlus Sunna wanaposema Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu, Allah anazungumza, walahu sifatul kalam, na ana sifa ya kuzungumza.
Na anazungumza maneno ya hakika. Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu bikalamin haqiqiyin, Allah anazungumza kwa maneno ya hakika kabisa, maneno ambayo yana sauti na yanaandikwa kwa herufi, lakini hayafanani na maneno ya viumbe. La yushbihu kalamuhu subhanahu wa ta'ala kalam almakhluqin, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala abadan hayafanani na maneno ya viumbe. Na ndivyo Allah alivyo kwenye sifa zake zote. Ahlus Sunna wakisema hivi, Ashaira wanasema hapo maneno si hayo maneno mnayokusudia nyinyi. Nini? Ni kalamu nafsani, ni maneno yanayopita kwenye nafsi bwana, sio maneno ambayo yanasikika au maneno ambayo yanaandikwa kama mnavyosema Ahlus Sunna, ni maneno ya kwenye nafsi. Haya ndio tunayakubali sisi. Wanasema Ashaira. Haya, ushahidi wenu, mbona Qur'ani iko wazi kwenye kumthibitishia Allah sifa ya kuzungumza kama tulivyoona jana, eh? Wao hapo wanatoa ubeti wal Akhtal, wasema qala al Akhtalu innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Bas, hakika maneno ni yale yaliyo katika kifua, na hakika si vinginevyo umejaliwa ulimi kwa yale yaliyo kwenye kifua kwamba ni dalili. Maneno ni yale ya ndani ya moyo, haya ambayo unayasikia hicho ni kiwakilishi tu, sio maneno yenyewe. Kwa hivyo ikiwa Allah yatakallam, basi bikalami nafsani, ni maneno ya ndani ya nafsi, hayawezi kusikika wala kuandikwa. Hao ngine nani hao? Al-Ash'ira. Ushahidi wao nini? Sio qala Allahu, sio qala ar-rasulu, qala man? Al-Akhtalu. Sasa Ibn Taymiyyah bingwa katika ulumu za Kiislamu na ilmu ya aqida anawaombea dua mbaya watu hawa, qubhan liman, kuchukiwa na Allah kumpata yule ambaye nabadha alqurana waraahu, ameitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake, wala haitumii kwenye kujenga hoja. Wa idha stadalla, na pindi anapotoa dalili, yaqulu, anasema mtu huyu, qala al-Akhtalu, amesema al-Akhtalu Ghiyath ibn Ghawth at-Taghlibi an-Nasrani. Haya, lakini hapa tumepewa msingi sisi wa kujenga hoja. Ghiyath ibn Ghawth at-Taghlibi an-Nasrani, wengi wamethibitisha kwamba ndio jina lake hilo. Sasa hapa tumepewa msingi sisi wa kujenga hoja katika dini yetu, si katika mlango wa itikadi peke yake, bali katika milango yote ya dini. Msingi wetu ni qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Allah na amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh Muqbil katika maneno yake, katika taaliqati zake zilizonukuliwa na wanafunzi wake kwenye maneno haya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliposema qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu, Al-Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala anasema wa hakadha naqul, na hivyo hivyo tunasema qubhan liman nabadha al-Qur'ana was-sunna, kuchukiwa na Allah kumpata yule ambaye ameitupa Qur'ani na Sunna. Wa idha istadalla, na pindi anapotoa dalili, yastadillu biaqwali mashayikhihi, anastadili kwa kauli za mashekhe zake. Pia huyu naye hafai, wale wakina Shekhe Kanena wale, lakini shekhe kasema, kwani mashekhe walikuwa hawajui miaka yote hiyo hawajaona jambo hilo mpaka mlione nyinyi mashekhe zetu kadha? Basi ndio hoja yake hiyo. Wewe utamwambia qala Allah qala rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye anakuambia lakini shekhe hajapita hivyo, unajua hapo shekhe hajapita hivyo, unajua. Au unataka kuniambia alikuwa hajui shekhe? Sheikh Mungu anasema vile vile hawa wachukiwe na Allah kwa sababu wakistadili wanastadili kwa kauli za mashehe zao, min a'immati dhalal, katika hao maimamu wa upotevu, walinhirafi, na maimamu waliopinda. Anasema rahimahullahu ta'ala, kashia wasufia walhizbiyin bianwa'ihim wa ashkalihim, kama vile viongozi wa kishia, mashekhe wa kishia au mashekhe wa kisufi hawa makhurafi hawa, au mashekhe wa mahizbi, hawa na harakati na watu wa bid'a wa zama za leo, watu wa bid'a wa kisasa hawa, kwa aina zao zote na sampuli zao zote, kwa sababu wameukiuka msingi wa dalili. Tumefahamiana eh?
Kwa hivyo ubeti huu si katika mlango wa itikadi tu, katika milango yote ni msingi. Haya, katika ubeti wa 10 anasema walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu. Haya, katika huu ubeti wa 10 anasema walmu'minuna, na waumini. Hapa ameingia kwenye masala mengine kidogo, lakini ni sehemu ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ni katika mambo wenye kuyaitakidi ahli sunna wal jamaa. Kitabu hichi kinazungumzia itikadi, kwa kuna mambo kadhaa anayataja. Jambo jingine ambalo linazingatiwa ni katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni hili: walmu'minuna, na waumini, yarauna haqqan rabbahum, watamuona kwa haki hasa Mola wao mlezi. Walmu'minuna, na waumini, yarauna haqqan, watamuona kwa haki hasa, na fi'lu mudhari' kama tunavyofahamu lahu zamanan, inatafsirika kwa nyakati mbili, alhal walistiqbal, si ndio? Inaweza kufasiriwa kwa sasa au kwa baadaye, ala hasabi almaqam. Lakini unaweza ukaifanya fi'lu mudhari', na hii ni kwa wanafunzi, ikawa ni makhsus bilmustaqbal, ikawa ni khas kwa wakati ujao, na hapo ni kwa kuongeza baadhi ya vitu, kama ukitumia sinu tanfis au saufa, ukasema saakul, nitakula, umeweka sini hapo. Hapa fi'l mudhari inafidisha wakati wa baadaye tu, au saufa akul, kisha nitakula, hapo inafidisha baadaye tu, kwa sababu umetumia baadhi ya qara'in. Falmudhari'u yadullu ala alistiqbal bilqara'in, kadhalika kama annahu yadullu ala alhal faqat bilqara'in, kama vile unavyoweza kuifanya mudhari' ikawa ni ya sasa tu, sio ya baadaye, kwa dalili ukasema saashrabu al'an, ukaongeza al'an kule mbele, nitakunywa sasa, ni sasa tu. Lakini ukisema yashrabu, anakunywa, yaakulu, anakula, ukaiacha hivyo, haina karina, inakubali anakunywa sasa au atakunywa baadaye, inakubali zama mbili. Walmu'minuna, na kwa kuwa jambo la akhira litakuja baadaye, ndio tunasema walmu'minuna, na waumini, yarauna, watamuona huko akhira. Walmu'minuna, na waumini, yarauna haqqan, watamuona kwa haki hasa, rabbahum, mola wao mlezi. Wa ila samai, na kuja katika mbingu ya dunia. Wa ila samai, na kuja katika mbingu ya dunia, bighairi kaifin, bila ya kubainisha mtindo, na wengine wanasema bila ya kujua mtindo, na hii ya pili ndio sahihi zaidi. Wa ila samai, na kuja katika wingu au katika mbingu ya dunia. Samau dunia ndio muradi hapa, mbingu ambayo iko juu yetu, mbingu ya dunia ambayo iko karibu zaidi na dunia ni mbingu ya kwanza hiyo, na mbingu ziko saba. Wa ila samai, na kuja katika mbingu ya dunia, bighairi kaifin, bila kujua mtindo, yanzilu, anashuka Allah. Wa ila samai, na kuja katika mbingu ya dunia, bighairi kaifin, bila kujua mtindo, yanzilu, anateremka Allah. Fahuna dhakara an-nadhimu rahimahullahu ta'ala mas'alatain. Hapa katika ubeti wa 10 mwandishi wetu rahimahullahu ta'ala ametaja mas'ala ya aina mbili. Almas'alatu alula mas'alatu ar-ru'ya. Mas'ala ya kwanza aliyoyataja ni mas'ala ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili likoje kwa ahli sunna? Wa mu'taqad ahli sunna wal jamaa anna Allah la yura bil absari yaqadatan fi dunya. Itikadi waliokuwa nayo ahli sunna, sikiliza kwa makini, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haonekani kwa macho haya ya kawaida, hali ya kuwa mtu akiwa hajalala, akiwa macho tu akamuona Allah kwa macho yake ya kawaida, hali ya kuwa hajalala. Nini maana maneno haya? Hapo pamevuliwa jambo la ndoto. Mambo ya ndoto tuyazungumzie haya. Nimemuota kwamba nimemuona Allah, hilo ni jambo jingine.
Ahlus Sunna na maelezo yao hapo. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala imenukuliwa kwake, anasema ni jambo linawezekana mtu akamuona Allah fil manam. Ha? Wanazungumza Ahlus Sunna, lakini na maelezo mengi, na kuna wengine hawajalikubali hilo. Allah haonekani kwa macho ya kawaida yaqadhatan, hali ya kuwa mtu yu macho hajalala, fi dunia, katika dunia, hilo haliwezekani. Liadami qudrati albashari ala ru'yatihi, kwa kuto kuwepo uwezo wa mwanadamu juu ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana hilo lilimshinda Musa alayhi salam. Rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu nipe nafasi nikutazame. Akajibiwaje? Lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Hutoniona Musa, huna uwezo huo, lakini tizama katika jabali. Jabali hilo likitulizana mahala pake kama lilivyo, basi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Mola wake Musa alayhi salam alipojitokeza kwa lile jabali akalifanya ni unga. Jabali lilishindwa kuhimili kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kharra Musa sa'iqa. Musa alayhi salam akaanguka hali ya kuwa ni mwenye kuzimia, alishindwa kuhimili, na alilitaka hilo. Mwanadamu hawezi duniani. Na pia Mtume alayhi salam fi Sahih Muslim anasema wa'lamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, nafahamuni kwamba hakika nyinyi hamtomuona Mola wenu mpaka mfe. Kwa hivyo katika dunia mlango huo haupo wa kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hatuna uwezo wa kumuona. Ama fil akhirah, ama akhirah, huko akhirah farru'ya thabita, farru'yatu thabita, basi kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kumethibiti. Wayura subhanahu wa ta'ala fil akhirah fi mawdhi'ain, na Ahlus-Sunna anasema Allah ataonekana akhira katika sehemu mbili. Allah ataonekana huko akhira katika sehemu mbili, kwa sababu itakuwa sasa viumbe wameandaliwa katika kulihimili hilo. Wa umuru al-akhirah, mambo ya akhira la tuqasu bi umuri dunia, si ndio? Mambo ya akhira hayapimwi wala hayafananishwi na mambo ya dunia. Akhira watamuona waumini Allah subhanahu wa ta'ala, na ataonekana fi arasati alqiyama, katika vile viwanja vya kiyama, viwanja vya hesabu, ataonekana Allah subhanahu pale na waumini. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo, siku ya kiyama, ni zenye kunyiritika kwa kumtazama Mola wake mlezi, kwa kumwelekea Mola wake mlezi ni zenye kutazama. Wujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso siku hiyo, siku ya kiyama, ni zenye kung'aa. Ila rabbiha nadhira, kwa kumwelekea Mola wake mlezi ni zenye kutizama. Kadhalika fi sahihain min hadithi Jarir ibn Abdullah, katika sahihi mbili hadithi ya Jarir ibn Abdullah, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamara la tudammuna fi ru'yati, hakika nyinyi mtakuja kumuona Mola wenu akhira kama mnavyouona huu mwezi. Haina maana kwamba Allah ni kama mwezi. Hii ni tashbihu ru'ya birru'ya la almar'i bilmar'i. Hapa panafananishwa kuona kwa kuona, kama mnavyouona mwezi bila kuzongana. Mwezi ukiwa katikati pale, mwezi wa 14 au wa 15, kila mmoja anauona, wala hakuna kusema unaniziba, hebu toka mbele yangu hapa sioni. Basi mtamuona Mola wenu kwa uwazi kama mnavyouona mwezi kwa uwazi. Tena unapokuwa katika kiwango cha al-Badr, unakwenda kutimia sasa, unakwenda kutimia katika lile umbile lake. Innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtakuja kumuona Mola wenu yauma alqiyama, siku ya kiyama, kama tarawna hadha alqamar, kama mnavyouona huu mwezi, hamtozongwa hamtozibwa katika kuuona kwake. Tena mwezi katika Lailatul Badr. Hili jambo wanalikubali Ahlus Sunna. Sehemu ya kwanza ni hiyo. Sehemu ya pili fil janna, Kadhalika watamuona Allah waumini peponi, kwa wale ambao watapata nafasi ya kuingia peponi. Wanasalu Allah an yaj'alana min ahli aljanna. Na wanasema ahlul ilm, watu wa peponi hawatopewa jambo lenye ladha kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa alhadithu ala dhalik, na imethibiti hadithi juu ya hilo, bali aya nyingi za Qur'ani zenye kuzungumzia ziada katika malipo, ahlus sunna wanatafsiri ni ru'yatullah lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Watapata wale waliofanya wema pepo, alhusna ni janna, wa ziada, na watapata ziada ya janna. Ma hiya ziada? Ru'yatullah, ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na watataladhadh, watapata ladha kwa kumuona Mola wao subhanahu wa ta'ala, na hakuna neema watakayoiona kubwa huko peponi kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Neema iliyoje! Pamoja na kwamba huko peponi pana neema kubwa, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, lakini ru'yatullah itakuwa ni neema kubwa zaidi. Na kuna ikhtilafu baina ya ahli sunna wal jamaa, hal yarahu almu'minuna faqat, je, ni waumini tu ndio watamuona Allah huko akhira, wengine hawatamuona? Kuna khilafu, na khilafu hii ina kauli tatu. Kauli ya kwanza, yarahu almu'minuna faqat, waumini tu ndio watakaomuona. Kauli ya pili, yarahu almu'minuna walmunafiqun. Kauli ya pili, watamuona Allah waumini na wanafiki. Kauli ya tatu, yarahu almu'minuna walmunafiquna walkuffar, kwamba watamuona waumini na wanafiki na makafiri. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefanya jamu ya maneno ya khilafu hizi kwamba watakaomuona kwa jicho la ridhaa la kukirimiwa ni waumini tu. Kama wanafiki na makufari watamuona basi ni kwa kuadhibiwa, kwa kufanya jamu. Lakini wengine katika wanawachuoni wanaona kwamba kumuona Allah ni khas, ni maalumu kwa waumini tu. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, makufari watazibwa bwana. Lakini Sheikh al-Islam ameashiria pia hadha al-khilaf ni khilafu baina ahli sunnah wal jamaa kuhusiana na nani watakaomuona Allah huko akhira. La yudallalu fiha al-mukhalif, alikhalifu kauli yoyote katika hizi, maadamu ni hizi tatu, mwenye kauli yoyote katika hizi tatu hafanyi kwamba ni mpotevu. Tumalizie darasa yetu, muda umekwisha. Faida hapa, je, mas'alatu ru'ya min masaili sifat, mas'ala ya kuonekana Allah akhira ni katika mas'ala ya sifat, yani inaingia katika milango ya sifat, sifa za Allah inaingia? La, haingii. Mas'alatu ru'ya haingii katika mas'ala ya sifat, lakini yanatajwa mas'ala haya katika milango inayozungumzia sifat, kwa sababu wale watu wa bid'a waliopinga sifa za Allah na majina yake pia wamelipinga sana jambo hili, na ndio maana ahlus sunna wanavyozungumza masala ya sifat wanaliunganisha na hili, wa illa fa mas'alatu ru'ya laysat min masaili sifat. Lakini masala ya kuonekana Allah akhira sio katika masala ya sifati, bali linaingia jambo hilo miongoni mwa mambo ya kuamini siku ya mwisho. Fahiya fi dhimni al-imani bil yawmil akhir, jambo hili linaingia miongoni mwa mambo ya kuamini siku ya mwisho na kuamini ghaib, kwamba katika mambo ambayo yatajiri huko akhira ni Allah kuonekana na waumini bas, kwa sababu watu wa bid'a wamelipinga sana jambo hili. Kwa hiyo ahlus sunna hulitaja tabaan, kwa kufuatisha tu, lakini sio katika masala ya sifat za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa ba'd. Kesho insha Allah tutaendelea na nukta ya pili. Kuna nukta mbili hapa. Tumemaliza ya kwanza ya ru'ya, itaingia nukta ya pili, mas'alatu nuzul, mas'ala ya kushuka Allah kuja katika mbingu ya dunia. Wallahu a'lam.